Na tukio la semina ya viongozi na wanachama. Lengo kuu lilikuwa ni kuwajengea uwezo juu ya kusimamia majukumu yao kwenye vyama, maadili pamoja na kuongeza thamani kwenye mazao mbalimbali. Na kwa ujumla, kwa nini tumefanya hivyo? Elimu kwa ujumla ni ya muhimu kwenye vyama vyetu, kwa maana kwamba bila elimu hatuwezi kufanya ushirika usonge mbele. Tutaudidimiza iwapo hilo halitaweza kufanyika. Sasa tumeamua tuanze kufanya hili kwa utaratibu kwamba sasa tumeanza na wajumbe wa bodi na baadaye tutafuata pia na watendaji. Na sio hilo tu, pia tutaenda mpaka kwa mwanachama mmoja mmoja kule, nao pia wajengee uwezo ili tuweze kwenda pamoja. Hiyo moja. Jingine kuhusiana na uhai wa vyama kwa ujumla, Njoreku ina vyama vya wanachama 63. Katika 63 vilivyo hai ambavyo tunaweza tukavizungumzia vitakuwa 45. Hivi vingine 18 vinavyobakia ni vyama sinzia. Nini mkakati?
Sinzia kwa maana.
Okay. Ni sinzia kwa maana kwamba ukifika kule kwenye maeneo yao hawajawa na uongozi ulio madhubuti, hawajawa na ofisi. Hapa tunaona kwamba ni chama ambacho bado hakijawa na taarifa ambazo zilizo sahihi, hata kama kwenye hayo maeneo bado kuna uhitaji wa ushirika. Kwa hiyo mkakati ni nini? Mkakati ni kwamba tumejipanga kama Njoreku bodi kwa ujumla kuweza kuhamasisha hayo maeneo tuweze kuwaundia mazingira rafiki ya kiushirika, kwa maana tushirikiane na maafisa ushirika wachague uongozi na pengine kuongeza na vyama vingine zaidi ya hivyo ambavyo sasa vipo. Kuhusiana na swala la kiwanda cha zao la mahindi ambacho kinatarajiwa kuanza hivi karibuni, kwa kweli tunaweza tukasema kwamba tunajipongeza katika wazo tuliokuwa tumelifikiria limefikiwa 90% mpaka ninavyoongea. Mashine zimeshafika tayari na ninavyoongea hivi mafundi wapo njiani kutoka Mbeya kwa ajili ya kuweza kuzifunga. Hivyo basi muda wote uzalishaji utaanza.
Nafasi ya TAKUKURU kwa habari ya uendeshaji mifumo, taratibu, ikiwepo pamoja na mikopo, ni kama nilivyosema, ni swala la kimfumo zaidi. Kwanza sheria na taratibu zilikuwa zinaruhusu watu kukopeshana, kwa mfano kienyeji, lakini kwa sasa tunawashauri kwamba sasa watumie taratibu za kibenki au za kitaasisi za fedha. Swala hilo litakuwa limeondoa kabisa masuala ambayo tunayaona sasa hivi ya upotevu wa fedha na labda watu kukopeshwa kinyemela na baadaye tunakuta chama kinafilisika. Kwa hiyo ni hatua ambayo haitatibika mara moja, lakini mwisho wa siku tutafika mahali pazuri.
Vimekuwa vikidorora kutokana na kwamba wananchi wengi hawajajua nini maana ya chama. Kwa hiyo viongozi tulikuwa tunakwenda kuhamasisha, kuwaelimisha jinsi namna ya vyama, lakini tulikuwa tunashindwa kufanikiwa kutokana na kwamba wanachama wengi walikuwa wanashindwa kufika kwa usahihi, kwa umakini kwenye mikutano. Kwa hiyo imetupelekea kuwa na ugumu wa kuwafikishia taarifa wanachama kutokana na kwamba hawahudhurii vizuri mikutano. Kwa hiyo kupitia ushirika au kupitia semina hii tumepata mbinu mbalimbali ambazo zitatuwezesha kuwafikishia taarifa sahihi, na kwa sehemu tunajua tunaweza tukaboresha kwa sababu tumejifunza mengi zaidi.
Ushirika wa mwanzo ambapo hawakufata vigezo. Kwa mfano kama TAKUKURU, nimejifunza kitu kuwa kumbe rushwa ni kuna aina nyingi za rushwa. Usipofanya kazi vizuri, usipoitisha mikutano vizuri, ukapoteza zile siku, nazo ni rushwa pia. Kwa hiyo nimejifunza kitu kuwa Hapo mwanzo hawakutekeleza vigezo hivyo. Pili, nimejifunza semina hii kuwa tukifata masharti na vigezo vyote, basi ushirika wangu wa Mfukima wilaya Makete, basi tutaendelea na tutakuwa juu.